Utaratibu wangu Ijumaa lazima nihudhurie ibada, lakini kabla ya kuhudhuria ibada huwa na utaratibu wa kujiombea dua mwenyewe nyumbani wa kusoma Suratul Kahfi. Kwa hiyo niwaambie tu samanini na poleni kwa kuchelewa kidogo, nilikuwa kwenye jambo la kheri. Kwa sisi Waislamu tunasema ibada
Ongea kilichokuleta wewe, umeatimba.
ndio kitu cha kwanza kwenye maisha.
Hadi namuonea huruma yani. Sababu hana hiyo B5.
Ndugu zangu wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania,
Mkono wa nyani hana huyu maskini. Nyumba yake B1, mtu ampiga mara tatu yake mkono wa nyani.
alhamdulillah rabbil alamin. Mimi naitwa Mwemba kwa siku ya leo,
Yaani hesabu iliyopigwa mara tatu na asomi mkono wa nyani. Cheki, kaungua sura siku moja tu.
tusamma ismi, kwa jina naitwa Bwana Mwemba Burton Mwemba maarufu kama Mwijaku.
Sura yote imeungua. Bado utataja jina lako halisi la kuzaliwa.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Yaani kwenye dunia bwana, mheshimu mtu usomjua. Haki ya Mungu. Yaani kwenye dunia, narudia tena, mheshimu mtu yote usomjua hata kama chizi, mheshimu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika maisha ya duniani kuna vitu vitatu binadamu anapokufa anakutana navyo.
Ndio alomkuta huyu mpumbavu, mtu mjinga huyu, wakuja huyu. Hawa wakuja watu wa Bukavu, Kibondo hao. Unaona, anaongea ujinga baadaye aseme kilichomleta.
Anasema idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu vinakatika vitu vyake vyote.
Unaona? Yamekukuta safari hii. Mimi mwenyewe nilikuwa namsikiaga tu brother Masudi Masudi. Mtu yuko tangu 9 Desemba nchi inapata uhuru, anaandika vikatuni tena viongozi hajawahi kukuchora wewe bichwa kama box.
Tumezoea tukiitana tunakuwa tuna matope manini, lakini leo tunaitana na mazungumzo ya mambo mawili.
Huyo bundi wewe, heshimu watu usiowajua wewe, viongozi.
Kwanza, jambo la kwanza nitalizungumza jambo ambalo lilitokea wiki mbili zilizopita
Mtu yuko tangu 9 Desemba nchi inapata uhuru, yupo katika ulimwengu huu, anaandika tu vikatuni viongozi.
ambalo linanihusu mimi, linanihusu na my brother from another mother, ndugu yangu, kaka yangu, sister yangu Masud.
Wewe uogopi? Ah, wewe ongea from mazamaza, yamekukuta. Watu hawakutaki safari hii, umeatimba.
Lakini swala la pili pia nitazungumza swala ambalo linanihusu mimi, lakini linanihusu kwenye upande wa michezo au masuala mawili tutakayoyazungumza.
Unanitukanaga mimi neno zito sana unaongeaga mdogo wangu. Mimi sema naona sijui kuandika na kusoma, nalionaga jepesi. Kumbe watu wamelifafanua, ndio ukome sasa.
Swala la kwanza kuhusu
Swali la kwanza, msikilizeni.
jambo lilikuwa limetokea kuhusu mimi na
Msikilizeni. Anazunguka tu. Yameshatimba, wasomi tayari washakukamata data. Kazi yako kunitukana mimi kaka yake ananizalilisha sana huyu bwege huyu.
kuna klipu ilitumiwa ikawa inaonyesha caption inaniambia kuwa bwana mkubwa amenijibu baada ya mimi kuonekana nimetoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, kutoka sehemu moja ya kazi kwenda sehemu nyingine.
Oh, ulikuwa nini? Kila mtu ana historia yake ya maisha. Oh, sijui ulikuwa nini? Kumbe Mungu ananiambia subira uvuta heli. Subira uvuta heli amemkuta. Kantukana mimi juzi tu ile neno. Kumbe wasomi wamelichukulia utafiti. Kumbe ni neno kubwa la hatari. Mimi sijui kuandika wala kusoma, nalionea watu wana comment wanacheka, wanaona la.
Ukiangalia caption ya ile video na kile alichokuwa anazungumza, nikaona kabisa kuna uongo.
Chekeni na haya sasa. Chekeni na haya wajinga ni wapumbavu. Watu wanataka mkono wa nyani.
Na mimi usiku ule nakumbuka ilikuwa saa 5 usiku, nami nikainua na kuexpress simu yangu kwa taharuki kubwa, nikajaribu kumtafuta ndugu yangu, lakini sikumpata.
Hesabu zimepigwa mara 10 mkono wa nyani. Cheka sasa nayo. Mnachekaga mimi naambiwa sijui nilikuwa nini, sijui unavuta sigara bwege, sijui nini. Chekeni sasa. Kuna watu hawataki kuambiwa maneno hayo. Ndio unajua watu wako kwenye elimu. Wasomi na kuheshimuni sana.
Then nikafanya vitu ambavyo nilimjibu.
Nashukuru sana wasomi kwa kufafanua changamoto za kidunia.
Sasa Mwijaku akaposti video hiyo na kuandika, na kuheshimu Masoud Kipanya, kaka, nikuombe kitu, hebu niache ndugu yangu, hujui maisha yangu na hujui nilipotokea mpaka hapa nilipo, na kama umetumwa pia na waonya wote niacheni.
Unaona? Unasikia?
Wewe wakati unajitafuta kimaisha ulifanya vingi, hadi matangazo ya pombe. Hakuna Muislamu aliyekunyoshea kidole, walikaa kimya sababu hatujui ulipitia kitu gani katika maisha yako.
Unasikia?
Instead ya kuanza kufuatilia maamuzi yangu, hebu kaa utubu dhambi zako za kufanya matangazo ya pombe na kuwashawishi mamilioni ya Watanzania kuharibu maisha yao. Mimi nakuomba uniache, hujui shida zangu, hujui nimekujaje mjini. Au unataka wote tufanye biashara haramu kama unazofanya wewe? Wengine hatuwezi kufanya biashara haramu kama wewe mzee. Usitake tuseme mambo yako hapa tukuharibie usiku huu. Mimi natafuta hela yangu ya halali mzee, sijawahi kula pesa ya haramu kama wewe. Na kaa ukijua sihitaji ushauri katika maisha yangu.
Wasomi jamani, sijui ilivyoandikwa.
Kaa utubu dhambi zako na hayo mabiashara yako ya kiharamu mzee. Laiti wa Tanzania wangejua unayoyafanya, sidhani kama kuna mtu angeketi kukaa na wewe au hata kuzungumza na wewe. Umekuwa mwiba kwa vijana kuwaharibia maisha yao, na hakuna aliyesimama na kukunyoshea kidole. Leo milioni 20 na kufanya mishipa ikusimame kama umetolewa roho kaka. Haya maisha kila mtu ana muda wake mzee. Wewe muda wako ulipita, uliamua kutangaza pombe na kujiingiza kwenye biashara yako haramu.
Mdomo.
Hakuna aliyekusema wala kukushauri.
Mdomo, yani kaka mdomo una stage yake.
So sisi tuache tuliochagua njia halali na salama kabisa kaka, chini ya ardhi ya Mola wetu.
Sasa kutuiga sio watoto wa mjini, umeatimba.
Niache, narudia tena, nitayasema yako yote, uje useme nimekuharibia maisha kaka yangu.
Ananizalilishaga sana mpumbavu bwege huyu. Wajinga wajinga wenzio wana comment wanafurahi.
Na kuonya, achana na mimi kabisa. Kama ulizoea kuwazodoa viongozi wa nchi na marais kwa kuwadhalilisha, sio mimi, sitakaa kimya. Jiheshimu, hujui nimefikaje hapa.
Kumbe anamuongelea ndo kiongozi.
Kwanza niseme sisi waandishi tunapitia, hasa sisi tuna wote online na mainstream, tuna lugha zetu tunazitumia ambazo tunafahamu content yetu.
Ana adabu huyo. Jitu bundi hilo, bundi ili hapa bundi jamani limeibuka ghafla. Mdomo umekuponza, una mudi tena ya kidunia. Bado wengine wanakusubiria.
Namna caption ya ile video ilivyoenda, ukisoma tu unaona kabisa mtu amenilenga mimi,
Unajiona kama hapa hii dunia kuna watu. Wewe acha bwana.
Heshimu watu, mheshimu mdogo kama sisi tukiitwa tunasimama.
Nimezungumza Mheshimiwa Rais hapo alitaja vitu ambavyo vilikuwa vinaeleweka
Muuza dagaa namsikiliza, muuza mchicha namsikiliza, mwandazimu.
Kwa maandiko yangu yalikuwa sio ya mustahabu.
Maandiko yako nini upumbavu?
Kwa sisi Waislamu tunasema si mustahabu kwa mtu aliyekuzidi umri, kwa mtu ambaye ulimkuta kwenye karia, kwa mtu ambaye umemkuta kwenye maisha, kwa mtu ambaye ulimkuta kwenye matendo yale anayofanya.
Ukajua watu watakusifia tunatafuta contact, contact, contact imekutia jela hiyo. Contact imekutia mahakamani hiyo. Kumbe alijasoma hili nyewe mnaodigana na dismiss matasa. Kumbe alijasoma hili. Linaongea ujinga ubwege.
Nilikuwa nimekosea kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari na yeye ni legend katika tasnia hiyo.
Unataka kuongopea dunia jamii, umeyatimba kwa kiongozi. Kipanya kiongozi, kipanya kiongozi.
Kwa hiyo nilipaswa kuwa na subira.
Nisikilizeni, pumbavu hili.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna ba'da sabiri, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye subira.
Angalia, unamtaja Mola wa nini kwenye ujinga wako wewe? Toka mtu mjinga hiyo forena, utarudi Bukavu na wanaita malapa.
Mimi nilikuwa sina subira kwa hilo jambo.
Safari hii watu wamepiga discount, wasomi, matikination nini, mkono wa nyani unatakiwa, ndio adhabu yake.
Naweza nikasema ni miongoni mwa mitihani ya kuja kwa Masudi akanikutana jambo. Kwa hiyo nimewaita hapa waandishi wa habari kwanza kumtaka radhi ndugu yangu Masud.
Umemwita nani wewe? Watu wanakutafuta wewe, hao unaweza kuwaita wewe.
He is my brother, mimi nina matani naye sana pamoja kutoka madrasa yangu.
Unawatani na nani? Maneno yako ya kipumbavu.
Wakati wengine unakutana na wengine ambao niko naye natania naye, ni mtu ambaye ananishauri, anakukumbusha, anakutaka mpaka anakupa dini za kupata kazi na kupata riziki.
Na sio huyo, watu wengi wanaambiaga ya maneno huyu jamaa. Sema wengine wanafaa kupiga kimya kwa sababu hawataki mambo ya mjini. Huyu mjinga sana huyu jamaa. Kuna mtu wangu mmoja alishamwambiaga maneno hayo mazito, akamtoa onyo kwenye mtandao.
Kwa hivyo nilichokifanya nikawaza vitu vingi, nikawaza lifestyle ya naye, lakini nikawaza watu waliokuwa nyuma yake, lakini nikawaza watu wa Ahlul Bait.
Nikirudi nitakuonyesha. Sema watu wa mjini ujue wanaonaga huyu mtu mjinga bado. Sasa leo watu ndio mmejua kama huyu mtu mjinga. Yaani huyu ni mjinga. Mimi mwenyewe simwombei mabaya. Brother msamehe tu kwa sababu hana uwezo huo, ni maskini.
Nikisema watu wa Ahlul Bait, watu wa nyumbani kwake, mama yake, ndugu zake, jamaa, wazazi wake, wake zake, watoto wake.
Sio, mnanielewa nyinyi watu wajinga wenzie? Huyu ni maskini, hana uwezo huo. Yaani brother msamehe tu.
Kwa hiyo nikawaza distance, nikaona kabisa sikupaswa kuandika vile nilivyoviandika.
Lakini kamfundisha dunia. Kaka lenyewe lina akili na bichwa lake kama bundi. Naomba msamaha niliyosema. Mjinga wewe, unadhalilisha jamii.
Mbali na utani ninayefanya nao, mbali na utani ninayokuwa nao, sikupaswa kuzungumza, sikupaswa kuposti niliposti juu yake.
Alo bro, huyu bwege ananizalilishaga sana maneno mazito. Ndio maana na mimi nakuaga na payuka, labda leo muone mashabiki zangu. Ajui step ya kumtania mtu au kumwambia mtu neno. Na mimi sina matani naye.
Kwa hiyo nimemleta Masud kuja kumtaka radhi my brother.
Silijui kwanza, sijawahi kukutana nalo jitu kama hili jinga jinga hili la kuja.
Of course
Leo ninaomba msamaha, limezalilika.
kwenye kujitambua kwa sisi Waislamu tunasema ukiona umefanya jambo ambao si mustahabu, na mimi ikizingatiwa nimetoka umra, kwa hiyo sitaki kuharibu sunna yangu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Linaongea vitu vizito. Ashanzoea mimi kakaga kunizalilisha. Ujue leo neno ananiambiaga sana mimi. Sema jamii na watu wengi wasomi wananitumiaga ma message DM. Doto Magari mkomalia, usema mimi naona ya dunia.
Kwa hiyo nikiona nimefanya kitu tofauti na kuja kwenye Khairun Nas kama nilivyotumia ukurasa wangu kumtaka radhi my brother Masoud Kipanya kwa kile kilichotokea, kwa sababu kwanza kiumri sipaswi kuquestion kama alikuwa question kwa kiumri, yani Masud anaweza kiumri akanichallenge
Kwa sababu hata nikimkomalia haita, lakini kawakuta wenye muda. Viongozi, viongozi, viongozi waheshimike, viongozi waheshimike, viongozi waheshimike, waheshimike, viongozi waheshimike. Hiyo bundi jitu jinga hiyo. Ah, zima TV linamalizia umeme. Jitu jinga li taarifa habari ishaisha.
lakini pia kitaaluma tasnia tuna.
Umeatimba hilo jitu jinga unamaliza umeme pumba.